Kutokana na kazi yangu, nilikuwa na uhakika kabisa kuwa nitafanya stori kubwa ambayo ingeitikisa nchi na kunipa heshima kama si tuzo kadhaa kwa namna habari ile ilivyosikika. Nilihitaji kufanya mwendelezo wa kushtua, hasa nikianza katika habari iliyoripotiwa na magazeti pamoja na mitandao kadhaa ya kijamii kumuhusu Mheshimiwa Waziri kutekwa na mwanamke aliyejulikana kwa jina la Ashura, mkazi wa Tabata jijini Dar es Salaam. Katika vyombo vile vya habari ambavyo vilimnukuu kiongozi mmoja mwandamizi wa jeshi la polisi, vilieleza kuwa Ashura hakuwa amemteka waziri huyo kwa mabavu kama ambavyo watu wengine hutekwa, aidha kwa kunyweshwa au kuvutishwa dawa za kulevya au kutishiwa bastola au kutishiwa kwa kisu au panga. La. Ilieleza kuwa Ashura alimteka waziri huyo kimahaba na kwamba katika siku zote ambazo waziri huyo hakuonekana bungeni, jimboni mwake, Ikulu na hata kwenye ziara za kiserikali, basi alikuwa kwa Ashura. Taarifa zile zilienea kwa haraka na kwa kasi kama moto wa nyikani au kama upepo unaosambaza harufu ya chakula kizuri hewani na kutikisa pua za mafakiri ambao hawajatia chochote tumboni kwa ukata. Aidha, zilikuwa za kushtusha kama mlipuko wa volkano, kama ile ilipukayo kila baada ya wakati fulani kule Oldonyo Lengai. Wanawake wengi walitamani kumuona Ashura na wanaume wengi wa Kware walitamani wangekuwa wametekwa wao. Si unajua tena nyuki alivyo na mahaba na maua. Kwetu waandishi pia ilikuwa habari nzuri ambayo tuliamini ingetazamwa, kusomwa au kusikilizwa na watu wengi. Kwa kifupi, ilikuwa ni habari yenye mvuto mno, na kila mmoja kati ya wale walioisikia kwa yule afisa wa polisi aliitoa kwa namna alivyoipenda yeye, na kweli ilitikisa. Mimi sikushiriki mkutano ule baina ya jeshi la polisi na wanahabari, bali baada ya kuiona ikivuma namna ile, nilitamani nami ningeshiriki na kutoka na kichwa changu cha habari ambacho kingetikisa nchi. Lakini ndio hivyo tena basi. Nikiwa nimejinamia ofisini kwangu, alifika mkurugenzi wetu na kuniuliza ni vipi simulizi za Mwanaupwa haijatoka na habari ile, wakati vyombo vingi vya mtandaoni vilikuwa vimetoka nayo. Na akashangaa, pamoja na kuwa mimi ni mkazi wa Buguruni, nimeshindwa hata kujisogeza Tabata kupata ukweli wa swala lile. Mkurugenzi wetu ni mwanamama, basi akafoka mpaka nikahisi uwanja ungefutika kwa namna alivyokunja ndita. Akajilaumu, kulikuwa na sababu gani ya kuajiri watu Dar es Salaam ikiwa kazi hazifanyiki, bali tunalala tu ofisini? Akasema atashauriana na mkurugenzi mwenza aliyepo makao makuu Iringa, wafunge tu ofisi. Baada ya kubwata mfululizo kama pawatila inayolima shamba la mpunga, akanyamaza na kuniuliza, umenielewa? Nimekuelewa, nikamjibu, na kutoka hapo ofisini nikaelekea kwenye chumba cha uzalishaji, nikabeba kamera, voice recorder, flash drive, laptop, peni na notebook. Kisha nikarejea ofisini kwa mkurugenzi, nikamwomba radhi na kuondoka, huku nikimwahidi kuleta story ambayo ingemsisimua. Akakunja mdomo na kusema yeye hataki story ya kumsisimua, anachotaka nipeleke story itakayowasisimua watu wengine. Akaigeukia kompyuta yake na kunipotezea. Nikatoka humo ndani kwa kasi, lakini huku nikiwa sijui ninakoelekea. Yaani nilikuwa kama mwenda wazimu mpya mjini. Nilitembea kwa mwendo wa kulazimisha mpaka nilipoifikia meza ya magazeti na kusoma baadhi ya vichwa vya habari. Ghafla nilimsikia mpiga debe akiita abiria na akataja vituo kadhaa kwa mbwembwe. Malapa, Sheli, Buguruni, Tabata kwa Ashura. Kila mtu aliyekuwepo eneo lile akacheka sana, nami nikaiwahi ile daladala, kisha nikaanza kuelekea huko Tabata kwa Ashura. Kwenye daladala nilifunga kinywa kama kawaida ili watu wazungumze. Ndiyo, ukitaka habari hapa jijini Dar es Salaam, panda daladala kisha shona mdomo wako kwa nyuzi za nylon. Utapewa kila taarifa kuanzia ukoko hadi matandu. Lakini ukijifanya mwongeaji utageuka chanzo cha habari. Nikaanza kubofya simu yangu kutafuta taarifa za huyo Ashura kupitia makundi sogozi kadhaa, na kweli nikafanikiwa kupata mpaka kuiona sura yake. Oh, alikuwa mwanamke kweli kweli, wala si kijana mke. Ashura wa kwenye simu alikuwa mwanamke aliyesheheni uzuri kama mwanamwari wa Kimanyema au Kisukuma, aliyetayari kwenda kwa mumewe ili tu akatimiza alichotakiwa kwenda kukitimiza. Hata hivyo, Ashura huyu alikuwa mwanamke mtu mzima kidogo, lakini uzuri wake haukufichika machoni mwa kila ambaye alibahatika kumtazama. Alijaliwa makalio makubwa, kiuno cha kubonyea, mweupe wa rangi na macho ya kusinzia kama mcheza disco aliyekesha siku mbili akinema jukwaani. Ashura alikuwa mzuri kama tufaa jipya sokoni, japo kwa umri wake swala la kutumika lisingekuwa mjadala. Wakati nikiwa katika ile hali, kondakta alinong'oneza sikioni, "Mwamba, naona umenogewa na Bi Ashura. Nipe nauli yangu, tukifika kwao nikuoneshe. Namfahamu kama zipu ya jinsi yangu." Nikastuka. Kumbe kondakta alikuwa ameona namna ninavyotazama picha za Ashura mtandaoni kupitia simu yangu. Nikatabasamu kisha nikafyonya kijinga na kumpa nauli yake, halafu nikamjibu kwa kujiamini, mapapa ya Dar es Salaam wanaweza kunirudisha kwetu kwa miguu, Wacha wafaidi wakubwa bwana. Kaka, hakuna mkubwa siku hizi, kikubwa ni pesa zako tu. Tukifika nitakushtua. Kondakta alijibu kisha akaendelea kukusanya nauli kwa abiria wengine. Muda huo wa saa 7:30 hakukuwa na abiria wengi, na kwa kuwa sikuwa na mwelekeo hasa wa wapi nikachukue story, nikaamua nishughulike na huyo Ashura wa Tabata ili nijue alimtekaje waziri na kusababisha taharuki kubwa kwa taifa. Nikamwita kondakta na kumnong'oneza kuwa asisahau kunishusha kwa Ashura, naye akacheka na kujibu kuwa ni skonde, lakini nikifanikiwa kula nitakachotayarishiwa nimtafute japo nimsimulie tu. Nikacheka naye akaniuliza kwa msisitizo, utansimulia? Nitakusimulia, nilijibu na kucheka na safari ikaendelea. Baada ya muda mfupi tukafika sehemu husika na kondakta akabwata, kwa Ashura, kwa Ashura. Tukashuka abiria wanne na kondakta akanikonyeza kisha akatabasamu na kucheka kabisa. Alichoongea baada ya mimi kuteremka anakijua mwenyewe na sikuwa na shida kukifahamu. Nikamsogelea dereva wa bodaboda na kumuuliza mahali alipokuwa akiishi Ashura. Akauliza Ashura gani, na nilipomuonesha picha akasema anapajua. Akataka shilingi 1000, nikampa na akanipeleka mpaka nyumba aliyokuwa akiishi mrembo huyo. Niliamua kufanya habari ya kiuchunguzi kwa kuanza na yeye mwenyewe Ashura. Nitaka nijifanye naomba mapenzi kisha mengine yangejulikana mbele ya safari. Hata hivyo nilikuwa na wasiwasi mmoja. Vipi Ashura angekuwa mke wa mtu? Nikamwashiria dereva bodaboda ambaye alikuwa akijiandaa kurejea kijiweni kwake, naye akasimama na kunisikiliza. Nikasogea na kumuuliza swali hilo. Akajibu Ashura ni mwanamke wa mjini ambaye angekuwa na mume, huyo mume angekuwa na vidonda vya tumbo tu. Nikamshukuru na kumuongeza shilingi 1000 kisha nikasogea mpaka kwenye geti la nyumba ile. Msikilizaji, kabla sijagusa geti nilisikia mlio wa gari nyuma yangu. Nilipogeuka nilimshuhudia mwanamke mmoja mzuri aliyeniacha kinywa wazi na udenda wa ndani kwa ndani ukinimwagika. Sura ile niliyoona kwenye mtandao ikanijulisha kuwa huyu nilikuwa nikimuona wakati huo ndiyo Ashura mwenyewe, Ashura wa Tabata. Ah, sasa nilikuwa mbele yake. Alikuwa ameongozana na wanawake wawili ambao mmoja alifanana naye na mwingine hakufanana naye. Walikuwa wamechangamka na waliponifikia Ashura akaniuliza kama nilikuwa mgeni wake, nami nikaafiki. Alisita kidogo akidai hanifahamu na hataki kusikia mahojiano na watu wasiowajua. Hata hivyo nikamtoa wasiwasi kuwa sijakwenda pale kumhoji, bali nilikuwa na shida nyingine, na nikampiga mkwara kidogo kuwa kama nadhani hawezi kunisaidia anitafutie japo mwenyekiti wa mtaa nisaidie. Akapoa kidogo kisha akawaashiria wale wenzie waingie ndani. Wakaingia. Nikaanzisha nyimbo za makabila mbalimbali hapa nchini huku nikitia nakshi mazungumzo yetu kwa lugha za wakoloni wote waliowahi kutawala nchi hii, nikiwa na lengo moja tu, kumteka akubali kuwa na mahusiano na mimi. Alishangaa kwa kuuliza nimemfahamu vipi, nami nikamjibu kuwa nilimuona katika onyesho la bendi moja kongwe hapa jijini Dar es Salaam na nikaanza kumfuatilia tangu siku hiyo. Nikajieleza namna nilivyokolea kwake na kueleza namna nilivyokuwa tayari kwa lolote na chochote ili mradi aniridhie. Ashura alinisikiliza kwa makini sana, kisha akatabasamu, akacheka baadaye na mwanya wake mdogo kuonekana vyema. Akauliza kama nitaweza kumhudumia ili aachane na anayemhudumia. Kwa kifupi, nilitakiwa kupindua meza, na alinijulisha wazi kuwa ana kesi fulani na mnyima usingizi, hivyo nitapaswa kugharamia mizunguko yote mpaka mambo yatakapokaa sawa. Kwa ujeuri nisiojua ulikotokea, nikamjibu niko tayari kwa lolote na nitafanya kila mbinu ili ashinde kesi yake hiyo bila vikwazo vyovyote vile. Akashangaa sana, kisha akashukuru na kunikaribisha ndani kwake. Hapo nikajipatia ushindi wa mwanzo. Kule ndani nyumba ilikuwa nzuri na safi kila idara, na tulizungumza haya na yale. Ashura akawaita wale wanawake na kujitambulisha kuwa mimi ni shemeji yao. Wakacheka na kuja kunisalimia, na mimi nikaitikia kimamlaka. Nilipewa huduma za ki-VIP kuanzia chakula na vinywaji. Sikuwa mnywa pombe, lakini nilitoa vinywaji laini na vitafunio vizuri kuanzia visheti vya Kingazija, kalimati na vinginevyo. Ndani ya muda mfupi Ashura aliniamini nami nikajiaminisha, huku nikifanya kazi yangu kwa uficho kwa kutumia kamera yangu ya siri niliyoibana kwenye saa. Wakati uliendelea kukimbia na ilikuwa saa 1 jioni nilipokumbuka kuwa nilihitaji kumhoji Ashura kuhusu swala lake. Lakini ningeanzaje? Mapema vile. Nikamwomba Ashura nitoke kidogo kutafuta ATM ili nichukue pesa kidogo za matumizi, lakini akaniuliza kama nitalala pale au nitaondoka. Nikajishika kichwa kutafakari, naye akasema kama nitalala pale hakukuwa na shida ya kwenda kuchukua pesa usiku ule, hasa kwa kuzingatia kuwa Tabata ilikumbwa na watoto wa kihuni maarufu kama panyarodi, na kwamba ningekwenda kuchukua pesa hata kesho yake. Nitaka kumwambia kuwa nitaondoka, lakini machejo aliyokuwa akiyafanya mwanamke yule ambaye alinidokeza kuwa yeye ni mdengereko yalinifanya nitamani kumtazama tu. Nikamjibu kuwa sitokwenda popote, nitalala hapo.
Ashura alijua kuuadhibu mwili wake. Alilichakaza umbo lake kwa madoido. Aliyabwaga makalio yake huku na kule na kuyapindua macho yake kama mlevi mgeni, kiasi nikajikuta nakaribia kuisahau kazi yangu. Ilipofika saa 2 usiku tulikula kisha tukatazama runinga kwa vipindi kadhaa, na sasa Ashura akanikaribisha rasmi chumbani kwake. Niwe mkweli, sijawahi kuingia chumba cha namna ile maishani mwangu. Kilikuwa na sifa zote za kuwa chumba cha mwanamke mrembo, kuanzia usafi, nakshi na vibwagizo vingine vya kike. Nusu saa baadaye, mwandishi wenu nilipitiwa na ibilisi na kila kitu nikakisahau. Ashura alikuwa fundi zaidi ya makenika au muhunzi, mtaalamu zaidi ya mhandisi, mchimbuzi zaidi ya watu wa madini na mshereheshaji zaidi ya MC unaowajua wote hapa jijini. Alicheza ngoma za hatari na zile za kuliwaza. Alipinduka, alianguka, aligaagaa, alishutama na wakati fulani alikwenda mbio zaidi ya Usain Bolt. Yule mdengereko ni balaa. Zaidi ya wiki mbili ya Ashura aliniendesha mchaka mchaka. Sikutoka ndani mwake zaidi ya kushinda sebuleni nikitazama runinga na kuingia chumbani kula alivyonipakulia. Hakuwahi kuhitaji senti yangu mbovu hata siku moja, na siku nilipolazimika kwenda kuchukua hela benki, nilitoa shilingi milioni 3 nilizokuwa nadunduliza ili ninunue kiwanja Vikindu na nikampa kama asante. Alishukuru sana na zikaongezeka siku 3 nikiwa pale. Siku ya 4 sijui nilichanganya vipi, nikawasha simu yenye line ambayo nilikuwa na uhakika kuwa haikujulikana na wengi, na ndipo nilipoona arafa nyingi kutoka kwa mkurugenzi wetu Bi Safia. Wakati huo Ashura na wale wadogo zake walikuwa wametoka kidogo, ndipo nilipompigia na kumwambia kuwa niko salama salimini, ila nina shida kidogo, inahitaji fedha kama shilingi milioni 1 hivi. Mkurugenzi aliahidi angenitumia baadaye, lakini hakufanya hivyo. Nikampigia na kumwambia kuwa kama hatonitumia basi bora anipe haki yangu niache kazi. Kwa kuwa nilikuwa mfanyakazi mzuri, aliniwekea benki kiasi hicho, nami nikamshukuru na kumwahidi kuwa ningefika kazini kesho yake asubuhi. Kama ilivyo ada ya Ashura, siku hiyo ilikuwa kama ametia nazi, sijui siki, sijui kwenye mambo yake, maana alinipa vitu vikubwa ambavyo sikuwahi kuvisikia duniani, kiasi nikaomba kumuoa kabisa ili nikate mzizi wa fitna wa kula kwa kuvizia. Ndipo baada ya kula akaniketisha chini na kunieleza mambo makubwa ambayo sikuwa nimewaza kuwa angeyajua. Alinieleza kuwa tangu siku ya mwanzo tulipokutana pale getini, alijua kuwa mimi ni mwandishi wa habari na lengo langu ni kumchunguza. Ndipo akaamua anipe hicho nilichokuwa nikikitaka na kilichomfanya waziri mwenye dhamana aliyeaminiwa na rais wa nchi yetu akapotelea kwake. Ashura alininanga kuwa nilishindwa kufanya kazi yangu kwa kuwa anajua kila aina ya mizungu na alijua akiamua kunishika nisingechomoka. Akajiapiza atanionyesha kwa vitendo kilichomfanya mheshimiwa waziri kunasa kwake. Mwisho kabisa akaniuliza kama nitabaki pale kwake niendelee kufaidi raha zake au nirejee ofisini kwetu nikaandike habari niliyokusudia kuiandika. Kwa moyo mkunjufu kabisa mwandishi wenu nilimtazama Ashura na kumwambia kuwa mimi Njika Bangayeye nikiwa na akili timamu nimeamua bila kulazimishwa na mtu yoyote kuwa nitabaki hapo mpaka yeye aamue kunifukuza. Ashura alicheka sana kisha akasema kwenye maisha yake hajawahi kufukuza binadamu mwenzie. Nikamshika mkono na kumvutia mwilini mwangu. Iko hivi ndugu zangu, endeleeni na kazi zenu za uandishi wa habari na nyinginezo za kujenga taifa. Mimi nitaendelea kuwepo hapo kwa Ashura mpaka majaliwa yatakapoamua. Haya bwana, endeleeni na kazi.